Leo nataka kuanza kwa point, alafu tuendelee na mada. Unaona huu mmea? Huu mmea huwezi ukaukosa kwa nyumba ya Mwarabu. Huwezi kabisa, yani huwezi. Kwa sababu Mwarabu wakati anatengeneza salad, anautumia, na kuna Waarabu wanatumia kusawanisha presha yao na sukari na kupata ile high vitamin B12. Na wale wako na shida ya mifupa, kuumwa huku kwa joint, na pia ambao wako na shida ya nini? Ya arthritis, na pia ambao wanataka kumaintain ile collagen, kwa sababu iko na high collagen. Tumia sumac. Sawa? Huu mmea. Na kama unatafuta na umehangaika na namna ya kuacha pombe, huyu sumac amepatiwa uwezo mkubwa na Mwenyezi Mungu na anaweza akakusaidia ukikunywa. Na wale watu wako na shida ya anemia na kukosa damu kwa mwili na vingine vingi, lakini nataka tuende kwa mada moja. Na pia kabla sijasahau, kwa sababu tunataka kuongelea kitu mada ya kispiritual saa hizi, unaona hiyo sumac, wewe ni mfanyikazi wa nyumba ya Waiguru, nishawaambia tipu nyingi sana. Make sure unasali, unaomba, sawa. Lakini kama unataka kupigana na utu tu negativity, tu utu tu bad energy, chukua ile sumac, weka chumvi. Nenda uoshe mikono nayo, osha uso nayo. Yaani tawadha mara 7 nayo kama uko na nuks. Oga mara saba saba, uso, mikono, miguu. Then uchukue ingine, utie chumvi, utie maji. Alafu ile maji ya maombi tunasemanga yenye umefanyia visomo. Kaangeni na maji yenye iko treated, sawa. Kaangeni na Quranic water kama wewe ni Muislamu. Unakuwa na maji yako umeipiga visomo, unakuwa na mafuta yako ya anointing oil. Waislamu tukuange na mafuta yetu yenye tumeitreat. Iko tu pale. In case emergency ikitokea, unakuwa unapaka. Alafu ukitoka nje, nyinyi hamjipakangi mafuta, nyinyi hamuogangi na maji ama mkunywangi ama mtumiangi vitu za kisuna zenye tunaambiwa zinatuprotect guys. Wewe kwani ukitoka hufanyangi zile dua za protection? Hiyo ni swali yangu. Alafu kusali, mamangu nataka nikuambie, kusali ni muhimu. Omba, make sure ukitoka kwa nyumba unaomba. Nakumbuka kuna mwanamuziki mmoja anasema, yani ni mwanamuziki, ukimlinganisha na wewe, unaona sasa huyu ni kama hana chochote, lakini yeye anasema haezi akatoka kwa nyumba bila kusali na apitwi na saa za kusali, lakini na apitwi na swala, lakini zile vitu anafanya sasa unashindwa huyu hata maombi yake inaenda wapi? Kwa sababu wewe ukimwangalia, yes ni mzinifu, manake tunaona, sijataja ni nani, ni mzinifu juu mimi naficha aibu zake, ni mzinifu, ni mtu anafanya vitu ambazo haziko kwa sheria ya Kiislamu, yani tumekatazwa, tumeambiwa hata tusikaribie zina, lakini anazifanya. Lakini anasema na watu wa karibu naye wanasema huyu lazima asali. Kwa hivyo make sure unasali. Hizi vitu zingine unafanya, tia bidii na uache, tia bidii ya kuacha, yani tia bidii na kuacha, lakini si ati uache kusali. Kuna watu wengi wanasali na bado wanafanya hizi vitu wameficha. Kuna watu wengi wanasali lakini ni wabaya, ni waovu. Na hapa ndio unaona uwe mzuri uwe mbaya, we make sure unasali. Make sure unaomba, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mkristo, tuombeni. Sawa, hiyo chapter tumekata ya sumac, hiyo chapter tumekata. Na uko kadama kwa nyumba, unaumwa na miguu, unaumwa na ngozi yako inaharibika kama hii yangu. Hii yangu achana nayo, hii yangu ni ya achana nayo kabisa. Hii yangu sahii unaiona hivi iko vizuri juu ya kuishughulikia. Nikiwa msichana mdogo, uliza watu wetu, nilikuwa na uso mbaya, nilikuwa naambiwa ni adolescence, ni adolescence. Haya, saa hizi wanasema ni menopause. Sijali, lakini saa hii mtu mwenye ananijua uso yangu ni nzuri na sijavaa filter, alhamdulillah. Dua nazo nimefanya za kutosha, usijisumbue kunionyesha ain. Najikinga, nafanya protection nikikuja hapa. Mwenyezi Mungu anihifadhi na anilinde, kwa sababu hii ndio kitu yenye napenda kuelimisha nayo. Tuende kwa mada. Nataka nikupatie true story yenye ninajua ya watu wengi na yenye imefanyika karibuni na mtu wa nchi nyingine, yani mzungu. Nikasema Kumbe vitu zenye zinafanyika kwetu Afrika pia uzunguni zinafanyika. Sikiza haraka haraka. Video ikikuwa refu, mimi sitaki kukata hii video. Video ikikuwa mrefu, tusisumbuane kwa comment section ukiniambia naongeanga sana. Hii ni video ya YouTube, sawa? Sio ya TikTok. So mnakuanga tu na bahati na shareanga na nyinyi kwa TikTok. Kuna mama, mamake, na nataka uchunguze familia ya kwenyu. Mamake aliolewa, baada ya miaka kadhaa akaachana na bwana wa kwanza. Alikuwa amezaa watoto wawili na akaolewa kwa ndoa ingine ya pili na akazaa watoto wengine wengi tu, na huko alikuwa amezaa watoto wengi. Akaja akaolewa. Kuolewa, wakaishi alhamdulillah, na hiyo ndoa ya pili ikafaulu, ikafaulu na ikafaulu. Lakini ni baada ya mamake pia kufanya visomo na mamake kuomba na mamake kusikia uchungu, kwa sababu ni wale wazee wa zamani na hawakuwa wanaamini kutokuolewa kama mimi na wewe, kwa sababu wanajua namna ya kuepuka zinaa, namna ya kuepuka usherati, namna ya kutokuwa na huyo mtu mwenye uko na yeye unafanya tendo la ndoa na yeye ni ndoa, na ndoa ni nusu ya dini. So watu wa kitambo walikuwa wanapenda sana kuolewa. Akaolewa na ndoa yake ikafaulu. Akaja akazaa watoto wa pande ile na wa pande hii. Watoto wake wameanza kufata, wakiolewa, wakifikisha mamake mahali alifikisha, ndoa inakatika. Sasa kitu inachelewesha watoto wake wasitoke kwa ndoa ni kwa sababu hii karne ya saa hizi na ile karne ya mamake ni tofauti. Sasa hawa wana pesa, ni matajiri. Sasa kabla hiyo country yenye wako, kabla sasa muende muweke kesi ya ndoa, ndio kabla mtenganishwe, kunaangaliwa kama kuna watoto wako chini ya umri. Lazima watoto wote wafikishe 18 years, ndio sasa kesi yenyu muanze. Sawa, mnaambiwa muende, muishi venye mtaishi na watoto wakue. Na kwa sababu kuna mali, hii mali kutenganishwa, sio wewe na mimi wenye hatuna chochote, ni sufuria tu, ni vijiko tu. Kuna watu wako na mali, wako na mali kubwa. Sasa mnaambiwa mtakaa pamoja mpaka hii mali ifanye nini? Kwa sababu wewe hutaki kuchukua divorce kabla mali yako hamjagawana mali na ule mwingine hataki. Kwa hivyo inabidi mkae nyumba moja na mkae pamoja. Na sheria za hizo nchi huwanga huwezi ukamdhuru mtu yoyote, yaani huwezi hivi hata kumpoint. Si kama mimi na wewe Kenya, ukituweka nyumba moja na tushatia nia ya kuachana, utanitandika, utanivunja vunja, hata utaniua, si ndio? So sheria ya huko nchi wako ni msumeno. Kwa hivyo hauwezi ukadhubutu kufanya kitu yoyote. Hiyo chapter tumemaliza. Naenda nikikupanga na makundi. Turudi sasa. Hii kitu ya kuachwa, msichana wa kwanza akaachwa pale pale mamake walianza, lakini juu ya hii cases nimekwambia ya kugawana mali, inabidi miaka inapanda panda juu. Sawa, wakitafuta venye watatatua mali yao. Wa pili ikarepeat, wa tatu ikarepeat, wa nne imerepeat. Na the same thing ina repeat, watoto wao wamefikisha sasa, watoto wao ni wa umri wangu na wengine wako umri huu mwingi. Ukitoka mimi kuna hiyo umri ingine yenye wewe unajua, na sisi wote tunapaswa kuwa tuliolewa na tunapaswa kuolewa, si ndio? Watoto wao, wachumba wakija wanaenda, wachumba wakikuja wakiongea wanadisappear. Sasa wasichana wamegrow, wakubwa, wamekua, sasa hata wanaona hakuna maana ya kuolewa, manake wengine wamekata kizazi. Si nawaambia watu siku hizi wanaenda menopause mapema, wengine wamekata kizazi, wengine bado alhamdulillah, na wengine na ni wadogo. Unapata mtu ako na miaka 25 na amekosa mchumba, na akipata mchumba akikuja wakiongea anadisappear. Na kuna wenye waliolewa wote wameshatoka kwa ndoa. Sasa hawa ni wajukuu. Ukiachana na wasichana wale wa mama, sasa wajukuu wana repeat the same thing. Guys, ndio sasa huyu mwenye mimi kunifungukia, kuniambia hivi, na nilimwambia nitashare hii kitu, akaniambia share even though hakuna mtu ananijua na sijataja mtu, so huwezi ukajua ni nani nimeongelea, nimesema ni mzungu hizi nchi za nje. Tulikuwa tunaongea na yeye, namwambia hii ni kitu iko, ilianza kwa mama yako na inaenda ikienda, ikienda mpaka mahali itaishia. Na kuna vifungo zingine haziishangi na four generation, kuna zingine zinaenda. Kukata story short, mamangu, nataka niwaambie, cases kama hizi Ziko nyingi zenye mimi ninajua, mimi binafsi ninazijua, na hata wewe kuna zenye unajua. Na mara nyingi mwenye anafanya vifungo anasema wewe hamutaiolewa kwa hiyo boma, amesema hamutaiolewa ama mtakuwa mnaolewa mnaachwa. Sawa, si mtakuwa mnaoa. So unaweza ukapata vijana wanaoa vizuri na wasichana hawaolewi, maanti hawaolewi, mama walitoka kwa ndoa. Nenda uchunguze kwa familia yenyu kama kuna kitu kama hii. Ukiangalia familia yenyu ukiona kuna kitu kama hii, na hii ni upande wa mama, hata hao wote tunaongelea ni upande wa mama, unaona, na unafanyika kwa wale wasichana wa upande wa mama, unaona, kwa masista, unaona hao watoto wote wa masista mahali wote wameolewa inafanyika, lakini wale watoto wengine wamezaliwa kwa hiyo boma kwa upande wa bwana hawafanyiki. Upande wa kijana haufanyiki, unafanyika kwa upande mkono wa sister za mama. Unaona guys, enda uangalie. Sasa we ni mdogo, kuangeni munaangalia cases za familia, muangalie kama kwenyu kuna generation curses, muangaliange kwenyu kama kuna vifungo, muangalie kama kwenyu kulikuwa na vikapu, muangalie kwenyu kulikuwa na majini wa jadi wenye wanatakanga kupikiwa, kudansiwa, wenye wanatakanga kumwagiwa pombe chini, wenye wanatakanga kumwagiwa maziwa chini. Angalianga vitu kama hizo ndio ugrow ukijua. Sometimes sisi kama wamama hatutawaambia juu na nyinyi watoto wengine wanakuanga tu, hata ukiwaambia hawabelieve. Angalianga na ulizanga maanti zako, ulizanga mama yako, mam, umeposwa na watu wangapi? Yani unamuuliza lifestyle yake akiwa msichana mpaka wakafikia wakaoana na babako, alishawahi vitu kama hizo. Ukiona mamako hajaolewa, muulize mam, ni nini kilifanya mkatengana na baba? Kama ameolewa ndoa 2, 3, 4, muulize mam, ya kwanza ilifanya nini? Ya pili, tuende tukikuwa watoto werevu na tukue wawazi. Tukiona wamama zetu wataki kutuambia, tukue na ujasiri wa kuuliza. Mama asipokujibu, si kuna anti, kuna hata ule anti kiherehere kama mimi, utakuja utamuuliza atakwambia. Lakini sasa sisi maanti ma last born tulifisha fichwa hata vitu zingine. Mimi naendanga kutafuta mbali nazijua. Juu baba anaona we ni mtoto, masista zako wanaona we ni mtoto, kila mtu anaonanga we ni mtoto, na hata nyinyi maanti watoto mnaonanga tu huyu anti ni ule anti mdogo. Unaona, mnaona hatujuangi vitu zingine unless tumelungula, tumeenda tumetafuta kwa wazee wakubwa. Jua historia ya kwenyu, jua kwenyu kulikuwa na madhabahu gani, jua ya kwenyu kabla ya wewe Mkristo umeokoka, kabla ya wewe umesilimu umeokoka, familia ya kwenyu walikuwa naabudu miungu gani, walikuwa wanafanya nini, ni nini zinajifunganga, ni nini zinakuanga hazijifungi. Kama mimi nawaambianga, mimi nishafanya utafiti kwa familia yetu yote ya kwetu, mimi nishaifanya utafiti. Hata watu wakisikia nikiongea hawajui hiyo utafiti nilifanyia wapi na niliambiwa na nani, na ingine tuliambiwa na watu. Kai mimi nitawaambia je, nikienda vacation lazima niende utafute wao wazee wa kwenyu wakuambie. Hata kama utamnunulia kitu ndio afunguke. Wengine unabidi unawanunulia ndio afunguke. Ukuwe mzuri kwao ndio afunguke. Sawa, na vitu zingine uwaonyeshe wewe uko na uelewa ndio wakuambie. Ukiwaonyesha una uelewa, wataona tu bado wewe ni mtoto na hawatakuambia. Mimi kwa mfano, mimi kama babangu aniambiangi kitu. Saizi masista zangu wale wakubwa, ndio juzi hata mwingine Kola amekuja hapa ameniambia kitu ingine, mpaka nikamuuliza Kola, unajuanga hiyo na hujai niambia? Unaona? Wanaonanga tu mimi ni mtoto na mimi nishazeeka hata kuwashinda sasa. Unaona? So kama wewe ni last born, tafuta venye utajua historia ya kwenyu. Huenda wewe kama last born ama first born. Sana sana last born na first born, hawa kuna kitu wanakuanga wameshikilia sana kwa familia. First born na last born na wengine wa katikati, kuna kitu. Guys, sisi wote tukichukua hao majukumu ya kujua kwetu kulikuwa na nini, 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 uwaga tunaweza tukasaidiana, tukarudi pamoja. Na guys, nawaambianga, mimi kuna kitu mimi siwezi nikafanya kwetu juu nilishawahi ikakataa na nikaenda nikaulizia nikaambiwa na ni na, but sitaki kuamini, mi ndio nitakuwa mtu wa kwanza hizo vitu kuwork. Usiamini, sema zitawork, jinenee vizuri, sema zitawork. Kama hamukuolewa nitaolewa, kama hamukuposwa nitaposwa. Jinenee vizuri. Na wakati unajinenea vizuri, huku unafanya visomo, huku una reverse, huku unatafuta njia ya kujikata na hizo vitu. Manake mamangu, ukishaolewa ndoa ya kwanza ikatae, ya pili Mara nyingi haikubalikingi unless ukufie haraka haraka kwa hiyo ndoa. Aki ya pili ndio ifaulu. Kuna kitu utakuwa umefanya hata wewe. Zoeni kutoa sadaka kusaidia maskini, zoeni kufanya hiyo watu wana kafara. Kafara nyi mnadhanianga ni kwenda kupeana mtu. Hiyo ndio kitu mnajuanga juu akili zenyu zinafikirianga vibaya. Sisi binadamu tunaonanga tu kafara ni kuchukua mbuzi, unaweza ukachinja kondoo, watu wakakula pamoja, unaweza ukapikia watu, unaweza ukasaidia. Hizo ndio kafara kama hizo. Jina ndio tuligrow tukapata inaitwa kafara ni mbaya, lakini jina kafara ni kutoa, ni sadaka, ni kutoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, chinja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Pia kuchinja inakuanga vizuri sana, unachinja kwa sababu wale mashetani walichinjiwa. Wewe chinja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na sio mizimu. Na usifanye kitu yoyote yenye utaambiwa ufanyie ancestors. Kataa, kata kata. Ukiambiwa fanya hivi, mababu walikuwa wanataka hivi, sema sifanyi. Fanya kinyume na vitu zenye Mwenyezi Mungu anapenda, anataka. Ukiambiwa uchinjie mizimu, kataa. Ukiambiwa wamwagie pombe chini, kataa. Ukiambiwa muende mcheze kilume, mcheze kilume juu kwanza hawa ancestors wa Wakamba walikuwa wanapenda kucheza kilume, ndio unaonanga sisi Wakamba kwa wimbo tuna dance, tuna dance mpaka tuna fahamu zinatoka. Guys, chunguzeni tabia za kikwenyu. Kuna wale majini walikuwa wanasema sisi huu ukoo wa Kikamba tunataka hivi. Na hizo mila zenye mnaonanga lazima mfanye, na msipofanya mnagonjeka, msipofanya mnakufa, hizo ni mila za kijini. Mila ya Mungu ni ile iko kama unafata Koran, hiyo ndio mila yako. Kama wewe ni Mkristo, fata mila ya Kikristo, ya Biblia, full stop. Hizi mila za kijadi ndio hizi mila za ukoo ndio unaonanga usipofanya inakuramba. Usipotoa mbuzi unafanya hivi. Mwanamke lazima apelekewe hii, msipofanya, mbona mimi sijaipeleka, lakini sijaiolewa. Nilikuwa nataka kusema mbona mimi sijawahi, na sitafanya kitu yote yenye ilifanywa na ancestors. Juu mimi nishajitoka, nishatoka. Na umake sure ukitoka, ukijitenga na hizo vitengo, hizo za kimila, kuna mila ingine ambayo ni ya Mwenyezi Mungu unaingia ndio ikusimamie vitu zako. Kama wewe ni Mkristo, kaa kama Mkristo. Kama wewe ni Muislamu, kaa kama Muislamu. Sio leo wewe ni Muislamu na huku unafanya matandiko. Sio wewe ni Muislamu na kwako kuna mikoba zenye ulipatiwa na mababu na mababu na wamababu, ati juu wewe ndio ulipatiwa hiyo ndonge ndio unabeba na wewe ni Muislamu. La hasha. Uislamu hakuna uhusiano wa jini, either jini mzuri, jini mbaya. Jini ni jini na hakuna uhusiano wa mtu na jini. Hakuna usaidizi jini anafaa kukupatia hata mmoja. Hakuna sharti jini anafaa kukuambia ufanye na ufanye. Juu jini wanatakanga ufanye masharti. Anakuambia enda ufanye hivi, chinja, fanya hivi, fanya hivi ndio niwafanyie. Na msipofanya, huyo jini anaenda anawaangusha na gari, anaenda anaanza kuwategea nini, anaenda anawafunga kizazi. Guys, tuache na ndio maana tunaambiangwa mwacha mila ni mtumwa. Mwacha mila sio mtumwa, mwacha mila ni kukua free na kukufanya venye Mwenyezi Mungu anapenda. Kwa yote mengi nimeongea, Mungu awabariki. Yale mazuri utaona itakusaidia, chukua, fanyia kazi. Yale umeona ni hata I make sense, wachana nayo. Lakini point yangu umeishika. Tumesema before uplan kuolewa, rudi nyumbani ujue kwa nini anti yako hajaolewa. Huwezi ukakuwa na maanti watano wametoka kwa bwana, alafu uniambie unaenda kujiingiza kwa bwana. Huwezi ukakuwa mama yako amejaribu kuolewa ikakataa, na mama yako huo unaona ni mzuri, ako na tabia mzuri, amejieka mzuri. Mamako sio malaya, mamako sio tangatanga, mamako sio mlevi. Kitu gani kilimfanya ndoa ikakataa? Jua, uliza mamako. Na hivi hivi ndio nawaambianga, ulizeni mama zenyu na manti zenyu walifika menopause wakiwa na miaka ngapi. Usichelewe chelewe upate mwana si wako, ukisema ati sijui nini nini. Juanga vitu kama hizo, jueni historia. Rudini makwenyu mjue. Wachangeni kuita anti wachawi, wachangeni kuita manko waganga, wachangeni kuchukia watu ati mnasema hao ndio wanawaroga. Huwezi ukajua mtu mwenye anakuroga mpaka pia ukuwe na ushahidi. Mbarikiwe na tuendelee kuwa pamoja. Mlike video na msubscribe na tuendelee kusaidiana.
Hii isikujalishe, hii ni maua. Hii maua nisipoiona mimi nitalia. Hizi ni maua zangu, maridadi zangu. Si unaona venye na look good nikiwa na haka na haka na haka. Make sure we mwanamke hedhi zako zinatoka. Tuko bado kwa ule mpango mzima wa kusema hatuingii menopause tukiwa 30, hatuingii menopause tukiwa 40, tutaingia menopause kama vile nini miaka 90.